Yeah, what's up? Mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako. Hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata info mbili tatu na zinazojiri mitandaoni. So mimi wananiita Prince Mosha. Natumaini tutakuwa sote mpaka mwisho. So ukizungumzia wanadada hivi kwa miaka sasa hivi au karne ya muda huu, ukizungumzia wanadada wa Kitanzania ambao huwa ni wachapakazi na huwa wanajuhudi, hawapendi kukaa kama wale wanaokaa ndani na kusubiria kuja kulelewa, huwezi kumwacha Hamisa Mobeto, yani almaarufu kama Miss Tanzania kwa miaka fulani hivi hapo nyuma nahisi.
Ya sasa hivi.
So Hamisa Mobeto ambaye kwa sasa amekuwa ni msanii, ameamua kutoka katika dhana ya uigizaji, akapita kutoka kwenye uigizaji, akaingia akatoka kwenye umisi, mambo kadha wa kadha amepitia kutoka kwenye umisi tu uigizaji, yani from stage to stage, lakini imeonekana amekutana na changamoto nyingi za hapa na pale, lakini ni mwanadada ambaye kiupande fulani amekuwa akifight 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 so hard. Na pia kwa sasa kila mtu anajua kwamba alikuwa Marekani akifanya video yake ya mpya ile ambayo ameshatoka ya muziki ambayo inajulikana kwa jina la Tunaendana, na ikiwa inakimbiza views wengi sana katika akaunti yake ya YouTube. Na pia nyuma nyuma hapo alitoa Madam Hero, na hii video ya Tunaendana kila mtu anafahamu kwamba ilienda kufanyikia nchini Marekani na ilikuwa ni chini ya udhamini wa mpenzi wake wa sasa ambaye inasemekana kwamba ni mcheza basket nchini humo. Kwa majina tumemhifadhi, ila tutakuja kumleta baadaye. So nini kimejiri baada ya Hamisa Mobeto kurudi nchini TZ? Najua wengi walikuwa wakimsubiria, najua wengi walikuwa wakimtamani, wakimuona Hamisa baada ya kutoka Marekani nini kimetokea. So najua kwamba nini ambacho kilitokea pale airport ambapo Hamisa Mobeto alirudi. Basi nakushauri mtu wangu wa nguvu, wewe kama wewe, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata mbili tatu zinazojiri mitandaoni. So tuendelee na mbishi yenyewe. Hamisa Mobeto baada ya kurudi nchini Tanzania aliingia pale airport ya Nyerere International Airport na alishuka kiusalama na hakuwa na issue yoyote ile mbaya, na hakuna chochote ambacho kile happen kikamletea madhara kikamzuru, useme labda hali ya hewa Marekani ilimuaffect. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hamisa Mobeto alirudi Tanzania sawa bin sawia. So mtongo nguvu wewe kama wewe, embu nakuomba comment, dondoshe comment yako hapo kwenye comment section below na uniambie kwamba hilo swala unalichukuliaje kwa Hamisa Mobeto kwenda Marekani na kuhusu na kuhusiana na uchapakazi wake, kwani ametoka kwenye stage mbalimbali, amepita huku na huku, amepita kule na kule, na sasa inaonekana kwamba ni upcoming music star, yani musician star upcoming ambaye kwa sasa ukizungumziwa na mziki wa kibongo wanadada huwezi kumwacha. So hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie hilo swala umechukuliaje. So tukiendelea na picha nyingine ni kuhusiana na mtu mzima, naweza nikasema King Kiba, kwa sababu nikimweka Abdu Kiba, nikimweka King Kiba, hiyo yote ni timu ya King Kiba. So inasemekana kwamba leo ni siku kuu ya happy birthday, naweza kusema ni happy birthday ya mtu mzima King Kiba. So King Kiba inaonekana kwamba alikuwa ana enjoy sana katika happy birthday yake, alikuwa anazunguka huku na kule, akakutana na watu mbalimbali, wachekeshaji wa hapa na pale. So nikaona kwamba hiyo isiwe kesi, nikaja nikakusogezea mtu wangu wa nguvu, kwa kuwa mimi nakukubali na nakuamini. So hebu wewe kama wewe dondosha comment yako hapo chini na uniambie inapofika siku ya happy birthday yako huwa unafanya nini haswa na nini ambacho unapenda kuenjoy kama mtu mzima King K, King Kiba, Alikiba. Unamuona alienda kuenjoy na kutazama watu ambao alikuwa anaenjoy kuwaona, alikuwa anafurahi kuwaona, alikuwa anashuhudia sometimes kwenye masinema, matamasha, akuwahi kukaa nayo karibu. Mtu kama Mr Beneficial ambaye ni mchekeshaji ambaye kwa sasa amekuwa akikamata masikio ya Tanzania wengi, hata mimi upande fulani. So hebu niambie, udondoshe comment yako hapo chini na wish happy birthday to Alikiba. Alikiba, mimi nakutakia miaka buku chali yangu aisee, nakutakia miaka kama namba ya simu aisee, uishi miaka mingi sana. Hebu wewe kama wewe dondosha comment yako hapo chini uniambie. Na mimi walikuwa wananiita tu Prince Mosha, na natumaini tumeenda sote mpaka kumaliza gurudumu hili. Mimi sina la ziada la kukwambia, napenda tu kusema I'm out. Bye bye. Ciao.